Kazi tu, hapa kazi tu, hapa kazi tu. Hayawi hayawi yamekuwa, aliahidi sasa anatimiza. Mkarimu na mpole, mwenye huruma, Mungu katupatia. Mtetezi wa wanyonge, kimbilio la wengi, tajiri masikini. Ni mtu wa haki, asiyebagua vyama, ana ukabila.
Mradi huu mkubwa, ili ghorofa ambalo linakamilika, limeanza mwezi wa 8, juzi juzi tu, lakini tumepata miradi kwa mwaka huu. Kwa tumekuja leo hii wananchi muone kwamba hii fedha ya majengo haya ilikuwa inapatikana miaka yote ya mgodi huu wa GGM, ilikuwa ipo, lakini kwa mwaka huu mmoja tulikubaliana wote kwanza tutangulize taifa mbele, mkoa mbele, uzalendo mbele. Hiyo ndio tulikuwa nguvu yetu ya pamoja. Tuliweka vitu hadharani kwamba asiwepo mtu akuficha nini kinafanyika. Kwa hiyo tulisema tuweke kipaumbele vitakayoonyesha Geita ni ya dhahabu. Geita wilaya zote tano zinapatikana dhahabu, na dhahabu inachimbwa katika kila wilaya. Mavuno yetu ya dhahabu ni kila siku. Mtu anayevuna kila siku hawezi akafanana na mtu anayevuna zao hilo moja kwa majira moja ya msimu mmoja, hawezi akafanana. Dhahabu hii ambayo inapatikana kila siku, mkoa huu umecheleweshwa, umecheleweshwa mno kupata heshima yake. Lazima tukubali haya, lazima tuwe na hasira hapa. Sio hadhi yetu hii. Mashine yetu na mashine yetu ni Mercedes Benz. Lazima tuweke tofauti hivi. Usipojijua utakuwa unajilinganisha na wengine. Msimu huu hatuna mazao, mapato yetu bilioni 5, na mwenzako wewe umepata ngapi? Mimi bilioni 4. Afadhali mimi nimekuzidi. We unavuna dhahabu. Hii pamba, mazao mengine ni ya muhimu sana, lakini tunapofika kwenye gharama na thamani na uchumi, uchumi wa dhahabu uko mbali mno, uko mbali mno. Sasa tulichelewa, lakini naomba nikushukuru, nikupongeze mkurugenzi wa GGM pamoja na timu yenu. Mmeamua kusimamia na kuielewa serikali. Mmejua kwamba kuna wezi pia ndani ya GGM. Mlikuwa mmefuga wezi, ndio walikuwa wanakula hizi hela. Hao wananchi walikasirika mno, lakini nimesikia mmeanza kuwatumbua humo ndani. Endeleeni kuwatumbua wezi wote waliobakia kama wamo, na sisi huku tunawatumbua pia, sio kwamba ni ninyi tu, hata huku tunawaangalia angalia, tunawatumbua ambao ni wezi, tunawafahamu na wananchi hao wanawafahamu. Ndugu zangu, unapokuza uchumi na maendeleo, unapozungumzia maendeleo, lazima uwe na misingi ya kusimamia. Msingi wa kwanza kwa mataifa mbalimbali, hata watu walioamua kuweka maendeleo, ya kwanza ilikuwa ni kupambana na mchwa, rushwa na maadui wa fedha za miradi hizi. Hawa ni wengi, na ibidi upigane vita, na hii vita sio nyepesi, lakini lazima ukubali. Nami namwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiyo Mungu wa vita atakayetushindia. Lazima upigane, kwa sababu rushwa ni adui wa haki. Rushwa inapofusha macho, rushwa inaziba masikio, rushwa inaweka mdomo, inafunga bandage kwenye mdomo, au sikii au huoni au semi, unakuwa ni lidibuashi. Umesoma, ni msomi, ni mtaalam, lakini kwa sababu umekula rushwa umekuwa kama robot. Hauwezi kufanya jambo lolote jema, haufai kwa lolote lile, haufai kwa wanadamu, haufai kwa Mungu. Ndio sumu ya rushwa, na misahafu inapinga rushwa, ni adui. Na ndio maana unaweza ukawa na fedha na utajiri ukaanza kuleta visingizio. Umaskini wetu Geita haujaletwa na mkoloni, sio Mwingereza, ni mkoloni mweusi mla rushwa, mtu mbaya mno. Ndugu zangu, naomba niwaambie jambo moja dogo. Tuna vijiji 474. Miezi 15 iliyopita zahanati kila kijiji ilikuwa ni 23%. Maanake lazima tukubali vifo vya mama na mtoto haviepukiki kwenye taarifa hiyo. Na miongoni mwa majukumu makubwa ya ofisi yangu Ni kusimamia usalama wa mkoa, lakini usalama wa mkoa unaendana na usalama wa mtu, usalama wa mwananchi na usalama wa mama na mtoto. Tuna haja ya kuangalia usalama ya mama anapochukua mimba, hatua zote za kulea mtoto mpaka mtoto anazaliwa anatembea, zinahitaji nguvu na mikakati ya kiusalama. Apate chakula bora, chakula muhimu, apate mahali pa kupata huduma ya afya, matibabu, kupata dawa, kujikinga maambukizi ikiwemo malaria, lakini kulea, kufundishwa na apate mahali pazuri pa kujifungulia na mahali salama. Lakini mara nyingi hospitali yetu ya mkoa imekuwa ikizidiwa. Nimeangalia taarifa za vifo vya mama na mtoto, vingi vimetokea hapa mjini. Kwa nini vimetokea mjini? Kuna sababu nyingi. Akina mama wamechelewa, wamehangaika kutafuta huduma, vipindi vya uchungu, vipindi vigumu. Katika mahangaiko yake wanafika kwenye hospitali ambayo haina uwezo mkubwa wa kupokea idadi kubwa ya mkoa mzima kama emergency. Lazima tujue changamoto hizi, na ndio maana serikali ya awamu ya tano imetoa fedha nyingi kwenye mikoa wetu kuhakikisha zinajengwa vituo vya afya ili kupunguza mzigo wa hospitali ya rufaa ya mkoa. Kwa namshukuru sana Mheshimiwa Rais, ameona haya na serikali imeweka nguvu kubwa mno. Lakini isitoshe mkoa mzima, kazi zinazofanyika katika mkoa mzima, katika vijiji vyote, zahanati zinazojengwa zikikamilika leo, tutakuwa na asilimia 96.5. 96.5. Hiyo itatuhakikishia usalama wa mama mjamzito, mwananchi wa kawaida kupata huduma. Kwa naomba niwapongeze wananchi wote wa mkoa wa Geita jitihada walizozifanya kwenye maeneo yote ya majukumu yao. Lakini pia nikipongeze Chama cha Mapinduzi kwa kusimamia ilani. Haya yote yanafanywa kwa sababu ndio ilani, ni mkataba ambao chama kimeunga pamoja na wananchi ili serikali isimamie. Kwa mimi nasimamia mkataba, ilani ya Chama cha Mapinduzi. Viongozi waliapa kwa wananchi, tuchagueni, tuaminini, tutayatenda haya. Kwa mimi nimekuja kusimamia utendaji kwa nguvu zote ili utendaji na kazi ionekane. Ndugu zangu, ni vyema pia mjue kwa ufupi, elimu, miradi mingi inafanyika kwenye mkoa, zaidi ya vyumba 2000, vingine vimekamilika na vingine vinajengwa, vingine hatua mbalimbali. Maabara zaidi ya 80 zimefanyika hapa, lakini kuna miradi mikubwa ambayo ikifanyika inaashiria mkoa kubadilika. Kama mkoa, vibanda hivi vyote hivi vinavyojengwa na biashara ya hapa, nimeshapiga mahesabu, halmashauri itapata zaidi ya milioni 500 kwa mwaka mapato yake ya ndani. Manake ni nini wananchi? Dhahabu huwa inaisha. Kabla ya dhahabu haijaisha, lazima uchumi wa mkoa uwe na mapato makubwa kuliko dhahabu inavyoingizwa kwa wakati huo. Haya lazima yawe malengo yetu na ndoto yetu. Kwa mikoa au jamii iliyotegemea chanzo cha mapato kimoja, kile chanzo kilipoyumba, jamii iliyumba moja kwa moja na inaweza ikashindwa kusimama. Kwa hiyo jamii nyingi leo kwenye mkoa wetu imekuja kwa ajili ya dhahabu, kwa ajili ya biashara ya dhahabu. Kwa hiyo kama mkoa, miongoni mwa mikakati yetu mikubwa ni kujenga na kuchochea miundombinu itakayoweza kusababisha uchumi wa mkoa uweze kuwa mkubwa. Naomba pia niwaambie habari njema kwenye eneo tulilosimama. Eneo hili ndilo ambalo linakwenda kufungua mnada tarehe 11 mwezi wa 3. Viongozi wakuu, sitawataja majina yao kwa wakati huu, watakuja hapa kuzindua kwa mara ya kwanza soko la madini ya dhahabu la kipekee Afrika Mashariki na kusini mwa jangwa la Sahara. Litakuwa hapa. Kwa hiyo Geita sio ndogo kama tunavyosikia. Geita ni mji wa kimkakati. Geita ni mkoa wenye ajenda, ni mkoa wenye sera, ni mkoa ulioamua kuwa na mwelekeo wa kimapinduzi, na wana mapinduzi wakubwa ni ninyi wananchi mlioko hapa. Kwa hiyo Geita yenu, Geita yetu inakwenda mbele. Kazi inaendelea kufanyika hapa, huko juu tayari vibanda vimejengwa. Nitaomba baada ya mazungumzo wananchi wote mpande mkague maeneo yenu, ni majengo yenu haya. Pandeni juu muone jinsi ambavyo yamejengwa. Njooni, pita, uliza maswali, utapewa majibu. Huu mnada wa namna gani? Hapa ni chumba cha namna gani? Naomba muingie hata ile gorofa. Mnaruhusiwa leo kuingia kupita kule juu, pigeni picha, ni mali yenu.
Mlikuwa na kiu cha siku nyingi, nendeni mkapige picha kule, maana nawaambia GEITA mpya haiepukiki. Huwezi ukazuia mafuriko kwa mkono. Mafuriko ya maendeleo ya Geita saa yake ni hii. Haya yaliyopo ni viashiria, ni kama tulikuwa tunaweka mitambo sawa sawa, lakini mitambo sasa tunaiseti karibu, bado tuanze kuipiga. Kwa hiyo GEITA mpya imefika, ndugu zangu wananchi. Kwa hiyo baada ya hapa ujenzi wa nyuma tunaokwenda kuzindua ghorofa hiyo ni chenchi, ni hela ya mwaka jana, sio ya mwaka huu. Ya mwaka huu hatujaiongelea. Kwa hiyo ghorofa lile linalojengwa ni hela ya mwaka jana ipo, na kuna miradi mingine bado kuna chenchi ya kutosha imejaa. Itamalizika labda mwezi wa 5 wa 6 ndio tutamaliza zile chenchi nyingine. Haya magorofa makubwa mpaka mwezi wa 7, lakini tuna karibu bilioni 11 tunakwenda kuzisimamia baadaye mwaka huu. Miongoni mwa miradi ambayo serikali imeona kipaumbele na waheshimiwa madiwani wamesema hapa, tunataka kwenda kuanza kufungua uwanja wa maonyesho wa kimataifa Geita mwaka huu, tukauweke pale hapa hapa Geita. Miradi yote, makongamano yote makubwa, maonyesho makubwa yao yanafanyika Geita. Sasa ni zamu ya Geita kuwa na fursa ya namna hiyo. Unapokaribisha wageni, mama lishe atauza, boda boda atapakia, fundi viatu atapiga, kila mtu atafanya, daktari atapata hela yake pia, na hata kanisani sadaka itatolewa na msikitini sadaka itatolewa. Kwa tunahitaji wageni waje hapa. Mgeni njoo, mwenyeji apone. Mgeni aje hivi hivi, anakuja na mzigo, fedha anaachia hapa, ndio zinachochea uchumi. Hata gesi zinaanza kupata watu. Haya mambo yanajenga uchumi, lazima mjue uchumi ni science. Atufanye albadiri, atufanye sandakalawe ili ujue uchumi unaendaje. Uchumi unapangwa. Ndio maana waheshimiwa madiwani na wataalamu wameangalia, wamesema hapana, tunainyanyua Geita iende kwenye kiwango kingine. Waheshimiwa madiwani, hii heshima na sifa za haya yanayofanyika ni za kwenu, mtazibeba, mmeweka historia juu ya utumishi wenu. Haya maeneo majina yenu mmeandika kwa wino wa dhahabu.